Mtazamaji wa AYO TV, kama utakumbuka miaka kadhaa Benson wa ambaye ni mkali alifanya hit song ya Hauzimi, alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wahudumu kwenye moja ya bar hapa maarufu hapa mjini, lakini baadaye kwa kupitia hicho alichokuwa akifanya kikagundulika kipaji chake cha mziki na akawa anafanya makubwa. Leo ninakukutanisha Benson na mtu ambaye ameanza naye hustling zake za muziki, mtu ambaye amepambana naye. Huyu ni binti ambaye yeye ana historia naye kubwa zaidi hata huu muziki anaofanya. Tunao wote wawili kwenye exclusive interview ya AYO TV, tutafahamu brother ni aje?
Poa poa bro.
Hauzimi.
Fresh ya uzimi.
Mambo mzima.
Poa, mzima.
Huyu anaitwa nani?
Chichi au Petronila Mkwawa.
Ni nani kwako?
Ni mpenzi wangu, ni rafiki yangu, ni jirani yangu, ni ndugu yangu, ni kila kitu kwangu kiukweli. Yeah, sure.
Chichi, wewe na huyu mna muda gani kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Huu mwaka wa 8 kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Toka amekuwa maarufu hajabadilika, hajaanza kusumbua sumbua message zile anazotumia.
Message zipo, watu wanasumbua lakini mi namwamini. Yeah, namwamini kwa sababu tumetoka mbali, nimehustle naye huko, so najua hawezi kubadilika kwa sababu ya hao watu ambao wanasumbua sasa hivi.
Historia yenu mnaikumbuka ilikuwaje mpaka mkakutana?
Yeah, nakumbuka.
Ehe.
Tulikutana mi huyu alikuwa anafanya ngoma za asili, ya, na dadangu naye alikuwa anafanya ngoma za asili. Kwa hiyo mi nilimjua kwenye ngoma za asili. Yeah.
Okay. Hapo hapo ndo mkajuana. Na wewe pia ni msanii?
Yeah. Yeah, mi pia msanii.
Okay.
Yeah.
Lakini hujajiwekeza huko kwenye kuimba sana na nini?
Hapana, ninafanya mambo mengine kwanza, hayo yakija baadaye kutokea tutaendelea.
Unafanya shughuli gani kwa sasa?
Nipo tu sasa hivi sina issue yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na katika historia yenu ndoa hamkutamani iliyo ni jambo ambalo lifanyike?
Ni mipango ya Mungu tunaamini kwa sababu kila kitu Mungu anapanga. Kwa hiyo ikifika tu wakati Mungu akipanga iwe itakuwa.
Okay.
Yeah.
Vitu gani ambavyo vitu vijui kwenye uhusiano wenu? Kwa sababu tunajua Benson kashaanza kufahamika, huenda kuna mengine yalishatokea.
Nadhani tu sisi ni watu ambao ni vitu vyetu tunapenda kuweka private. So hivyo vinavyotokea ambavyo watu wanavijua ndo ambavyo vipo. So siwezi kuongea chochote tofauti na hicho.
Benson alipata msiba wa kuondokewa na mtoto wake. Ni mlibahatika kupata wote ukiwa na wewe?
Yeah.
Pole.
Asante.
Yule ndo alikuwa mtoto wako wa kwanza.
Wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Wa kwanza pia ulibahatika kupata na Benson au na mtu mwingine?
Na Benson.
Benson. Akumbe Benson yule alikuwa mtoto wa pili bwana.
Yeah, but haikuwa riziki kama ambavyo imekuwa hivi ambavyo ilivyokuwa sasa hivi. So tunaamini tutapata kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati. So unajua?
Mtoto wa kwanza yuko wapi?
Ilikuwa kama ambavyo imekuwa sasa hivi.
Ah, okay.
So tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini tunaamini itakuwa vizuri vile ambavyo itakuwa huko mbeleni.
Okay, poleni. Alipata shida mtoto ama ni mama ama ilikuwaje?
Mimba iliharibika ikiwa na miezi 5 kama sikosei. Yeah, baada ya hiyo ndo tukakaa kama mwaka ndo nikapata huyu mwingine, na yeye baada ya kujifungua pia akakaa siku 4 akafariki.
Na pole sana.
Asante.
Okay, lakini pia mna imani ya mtaasuni mtatutengenezea mazingira ya ndoa na mtoto mwingine.
Yeah, ni mipango ya Mungu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Muahidi leo mbele ya Watanzania na hii mic ya AYO TV kwamba hutomwacha.
I swear. Naweza kusema mimi na Chichi ni watu ambao tumechaguana. Unajua ukimchagua mtu unaweza kumvumilia kwa mazuri, kwa mabaya na kila kitu. So yeye amenichagua mimi na mimi nimemchagua yeye, ndio maana tuko hapa mpaka leo. Sasa hivi takriban tuna miaka 8 sasa. So sio kitu kidogo kiukweli.
Okay, la, hongereni sana, mimi nawatakia kila la heri. Mimi kuna juzi ulinipigia kile ile cover ile ngoma.
Shukrani sana.
Unaweza kunigusia kidogo?
Secreto.
Secreto.
Okay.
Na ni ngoma ngumu, kwanza uliwezaje kuikariri?
Kwanza ni ngoma ambayo naipenda, ni ngoma ambayo naipenda, ni wimbo ambao naupenda na nausikiliza kila siku, so naweza kufanya vile ambavyo mimi na feel kufanya. So ni ngoma ambayo naweza kusema ni moja wapo ya ngoma ambayo naipenda.
Hebu tupe kidogo kionjo.
Okay. Te voy a cambiar el nombre para guardar el secreto, porque te llamé y me llamas. Y alguien debemos respeto. Te voy a cambiar el nombre en base a lo que has traído. Ahora te llamarás Gloria.
Lo tienes bien merecido. Y carnes un beso.
Safi sana bana, hongera. Na unaelewa maana yake lakini actually.
Ya Secreto de Amor maana yake ni siri ya mapenzi. Yeah, sure.
Mama ukiambiwa hivyo uchomoi kabisa, betri haichomoki. Bana, unamfahamu Benson kwa namna ya tofauti. Leo mimi nimekuonyesha Benson wa namna ya tofauti akiwa na mwanamke wake mwenye historia naye kubwa, miaka 8 kabla ya wewe hujamfahamu, na ameridhia na ameahidi hatomwacha. Sisi ni watunza kumbukumbu na teknolojia idanganyi. Tutakutana tena hapa mwaka mwingine na wakati mwingine tutakumbushia ili hapa. Naitwa Mr. Dambwi Dambwi, kazi yangu ni kuleta hizi zako hapa sehemu ambayo uko. Anaitwa Edwin TZA.